Na sisi ni miongoni mwa makampuni ambayo yaliathirika kwa kiasi kikubwa. Sekta ya anga ni sekta ambayo iliathirika kwa kiasi kikubwa, tukitambua kwamba miongoni mwa hatua zilizochukuliwa na nchi nyingi kudhibiti maambukizi ya COVID-19 ilikuwa ni kufunga anga za nchi mbalimbali. Na hata kama mnakumbuka Tanzania vile vile anga letu lilifungwa. Hiyo ilikuwa na maana gani kwa kampuni yetu? Anga likifungwa maana yake hakuna biashara. Lakini tunashukuru sasa anga lilifunguliwa, sikumbuki tarehe sawa sawa, na biashara imeanza kurudi na inaongezeka. Kwa hiyo sisi tuna imani kabisa, yes, ni kweli matokeo yetu ya miezi 6 mpaka tarehe 30 Juni 2020 yameonyesha hasara ya 1.1, 1.2 billion, lakini tunaamini kadri biashara inavyorudi na sisi tunavyoendelea kuhudumia wateja wetu tunaweza kubadilisha hiyo hali kutoka kwenye hasara kwenda kwenye faida. Tutambue tu kwamba kama kampuni tumechukua hatua kadhaa, kwa sababu mapato yanapopungua ni lazima uchukue hatua ili kuweza kupunguza gharama, ili gharama zako ziendane na mapato unayoyapata. Kwa kuna hatua nyingi za kupunguza gharama ambazo tulichukua na tunaona kwamba zimezaa matunda na zinaweza zikapelekea au zinapelekea financial sasa results au performance ya kampuni kuweza sasa kubadilika kutoka kwenye kupata hasara kwenda kwenye kupata faida. La msingi hapa ni kurejea kwa biashara. La msingi ni kurejea kwa biashara, na tunatambua biashara sasa imerejea, ingawaje sio katika kiwango kile ambacho tulikuwa tunakitazamia kabla hatujapatwa na janga hili la ugonjwa wa COVID-19. Mwaka 1000, tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1985 kampuni yetu ilitambulika kama Dahaco. Kwa nachukua fursa hii kuwakaribisha na ningependa kuwaeleza machache juu ya kampuni yetu. Kama nilivyosema, tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1985 ndio kwa mara ya kwanza kampuni ya Swissport Tanzania ambayo kwa wakati huo ilifahamika kama Dahaco ilianza kutoa huduma za ardhini katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Kambarage Nyerere, ambao wakati huo kilifahamika kama Dar es Salaam International Airport, kwa maana ya uwanja wa kimataifa wa Dar es Salaam. Ni furaha yetu leo tunatimiza, au siku ya kesho tutatimiza miaka 35 ya kutoa huduma, tukiwa tunajivunia kuweza kutoa huduma kwa kiwango bora kabisa katika kiwanja cha kimataifa cha Dar es Salaam. Huduma zetu ni nzuri, wateja wanazifurahia na zimekuwa zina improve siku hadi siku. Kwa siku za nyuma, kuhudumia abiria tulikuwa tunafanya manyo, lakini kwa mara ya kwanza mwaka 1993 kampuni yetu wakati huo Dahaco iliwekeza katika mfumo wa kidijitali wa kuweza kurahisisha huduma za kuhudumia abiria. Na tangu hapo huduma hizo zimekuwa zina improve kwa sababu uwekezaji umekuwa unaendelea siku hadi siku. Ya private ambayo ilijenga jengo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro mwaka 1998. Tujenga jokofu kwa ajili ya ughala, kwa ajili ya kuhifadhia mizigo baridi. Ilikuwa ni ghala la kisasa kabisa. Na hiyo utaratibu wetu huo wa kuwekeza umeendelea mpaka sasa. Na hapa tulipo ni jengo ambalo tumelijenga wenyewe kwa pesa za kampuni ambao tulikamilisha ujenzi wake mwaka 2016. Na mwaka jana mwaka 2019 tumemalizia tena ujenzi wa ghala la kuhifadhia mizigo inayoharibika haraka katika uwanja huu wa kimataifa wa Dar es Salaam. Kwa tunafanya kazi nzuri kwenye uwekezaji, lakini vile vile tumekuwa tunawekeza kwenye vifaa vya kutolea huduma. Huduma zetu za ground handling tunazitoa, ili uweze kuzitoa kwa ufasaha na kwa ufanisi unapaswa kuwa na vifaa. Kwa tumekuwa tunawekeza kwenye vifaa mwaka hadi mwaka. Kwa na upande wa uwekezaji tumekuwa tunawekeza kiasi cha kutosha sana. Lakini upande wa ajira niseme shughuli zetu sisi zinahitaji watu wengi, na ndio asili ya shughuli zetu. Na kwa msingi huo tumekuwa ni kampuni ambayo inatoa ajira Tanzania wengi. Kampuni yetu waajiriwa wote ni wa Tanzania, tukiwa tuna mtu ambaye ni mgeni mmoja kwenye kampuni yetu, lakini ni kampuni ambayo siku zote imekuwa inaongozwa na Watanzania.
Na tunavyozungumza leo tuna wafanyakazi takriban 800. Na hii tukumbuke kuna janga la ugonjwa wa COVID-19 ambao limetokea kwenye nchi yetu, hivyo limepelekea idadi ya wafanyakazi ambao tunao vile vile kupungua. Lakini nje ya janga la COVID-19 tulikuwa tuna wafanyakazi wasiopungua 1000 mpaka 2020. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imekuwa inatoa ajira kwa kiasi cha kutosha. Lakini vile vile niseme katika utoaji wa ajira vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza kwa sababu tuna wafanyakazi ambao tumekuwa nao tangu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1980, ambao tumekuwa nao tangu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 85 na tunao mpaka leo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2020. Kwa hiyo hili sisi tunajivunia na tuna furaha, tunawashukuru wafanyakazi hawa ambao wamekuwa ni sehemu ya mafanikio ya kampuni yetu. Lakini vile vile tunajishughulisha na mambo mengi, ukiondoa uwekezaji, kampuni imekuwa inapata faida kwa muda mrefu, kwa hiyo imekuwa ni chachu ya maendeleo kwa wawekezaji ambao wamewekeza kwenye kampuni yetu, na tumekuwa tunatoa magawio kwa wawekezaji wa kampuni kwa kipindi cha muda mrefu sana. Lakini ni kampuni ambayo inajitambua, ni kampuni ambayo inajitambua na ni walipa kodi wazuri, na kwa muda wote huu ambao kampuni yetu imekuwa inapata faida, tumekuwa ni walipa kodi mkubwa vile vile. La mwisho ambayo ningependa kulizungumzia ni utaratibu wa corporate social responsibility, wajibu wetu katika jamii. Ni kampuni vile vile ambayo tumekuwa kwa kiasi fulani na polisi yetu tulionayo, hasa tunaangalia maeneo ya shule na maeneo ya hospitali, na ni maeneo ambayo tumekuwa tunayachangia kadri hali ya kifedha ya kampuni inavyoruhusu. Kwa kifupi, hii ndio historia fupi ya Swissport na mafanikio ambayo tumekuwa nayo. Na furaha kabisa kusema biashara ya cargo inafanya kazi kwa 80% kwa volume ambazo ni kabla ya corona. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna improvement kubwa. Na ground handling sasa hivi tunazungumza kati ya 55% mpaka 60% kwa kiwango ambacho kabla ya ugonjwa wa corona. Kwa biashara inaongezeka. Na niongezee tu, nikiangalia wateja tunaohudumia, naweza nikasema sasa hivi tunaongea takriban 90% ya wateja tunaohudumia wamesharudisha shughuli zao au operation zao Tanzania. Na hiyo 5-10% iliyobaki tunategemea itarudi mwezi wa 10. Kwa mfano tunatambua tarehe 1 mwezi wa 10 shirika la ndege la Oman Air litaanza tena safari zake kuja Tanzania. Tunatambua tarehe 1 mwezi wa 10 shirika la ndege la Uganda Airlines litaanza tena safari zake kuja Tanzania, ukiachilia mbali baadhi ya makampuni ambayo tayari yameanza huduma zao tangu mwezi wa 6. Na haya nikiyataja, tuna kampuni ya shirika la Qatar Air lilianza mwezi wa 6, shirika la Ethiopian Airlines lilianza mwezi wa 6, tuna Swiss Air wamekuwa wana operate tangu mwezi wa 6, tuna Turkish Airlines ambao wameanza kuoperate tangu mwezi wa 7 kama sikosei, tuna Emirates ambao walianza kuoperate tangu mwezi wa 7, na Air Mozambique nafikiri walianza tangu mwezi wa 7 wamekuwa na operate, na wengine wengi ambao tunawahudumia. Zungumza ya 800 itabadilika kwenda sasa karibu 900. Kwa hiyo nafikiri mpaka kufika mwisho wa mwaka tutakuwa tumerudisha wafanyakazi wote kazini kulingana na shughuli zinavyoendelea kurudi.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 Wa.
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
E.
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2 Ki.
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka.
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia Zingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.